Nĩgetha ĩtuĩke nyũmba theru ningĩ nyũmba ya wĩiana Mwathani ndũkaũtonye thĩinĩ.
Nina thahu.
Acheni tuombe. Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, kĩgongona kĩa hinya na kĩa ũthingu. Wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ hinya, nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku. Wega Ngai wa muoyo nĩ tondũ wa gũtũtindia twĩna thayũ waku Ngai ithe witũ, o mũndũ mĩhang'o-inĩ yake. Ngai wa muoyo, nĩ ũtũmenyereire Ngai ithe witũ na watũgitĩra, na makĩria Ngai ithe witũ watũhe mĩhũmũ ya muoyo na watwĩtĩkĩria tũgwete rĩtwa rĩaku Ngai wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũthamaki. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gũkoma mũthamaki, rarania hamwe na ithuĩ arĩa mekũruta mawĩra ũtukũ Ngai ithe witũ, matongorie no mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen.
So guys, welcome back to our video. So this story of Karangu wa Muraya na Triza maze imekataa kuisha. Na kwa sababu imekataa kuisha, guys, lazima tutawaletea udaku. We thought that udaku iliisha na jana, but even today ndio imekuwa worse, ndio imekuwa sasa zimelipuka, zimetoka kwenye hatujui guys, but let's go. Twende nalo, twende nalo, twende nalo guys. So guys, inasemekana that Triza ameweza kupata kazi kama ambassador wa kampuni fulani ya mzungu huku Nairobi. Guys, watu wako na bahati. Na guys, let me tell you, maombi ni mzuri. Maombi. Maze maombi. Maombi ni ya muhimu sana. Inaonekana that Triza anaomba. Triza anaomba kweli. Aki Triza anaomba Mungu wa ukweli. So guys, Triza ameweza kupata kazi, amekuwa ambassador. Kumbuka aliweza kuchangiwa kwa TikTok, I don't know ni milioni ngapi. Nilisikia sikitajwa kama milioni. Guys, Triza, hey, na hiyo kitu imefanyika within one week. Guys, within one week ndio hiyo kitu imefanyika. Watu huku nje wanaomba. Watu wanaomba, imagine. And let me tell you guys, sijui hii maombi inaendanga kwa wale watu already wako nazo. Juu mtu kama mimi maskini nikiomba nipate hata tangu nikue sijawahi pata hata 1 million, 1 million. Na Triza wa Karangu aliacha mboma yake huko ushago, alikuwa anateswa, alikuwa anafanyiwa mambo mingi, alitesekea huko. Ni kweli wanawake wametesekea huko kwa maboma, ni wanawake wengi sana wameteseka. Hata si ati wa saa hii ndio wanateseka, hata mama zetu, mashosho yetu walitesekea kwa maboma, ndio wakakuja kushikilia hiyo mboma ikakuwa ikisimame. Lazima utapitia, huwezi oleka na upate smooth life, ati upate ati kila kitu, ati upate maisha kwako iko smooth, ati hakuna kuteseka, hakuna shida, hakuna. Hata wazazi wetu walipitia hivyo, walipitia hiyo maneno yote. Hii yote inafanyika huku wazazi wetu pia walipitia. Tusindanganyane guys. So guys, Triza yeye alipitia yenye alipitia kwa ndoa yake, na funny enough kuna watu wengi sana wanateseka na hawana hata nyumba, ama wanateseka na wanatesekea kwa matope, kwa nyumba za matope. Mtu anakutesa, anakupiga na hana kitu ya maana. Triza yeye alitesekea kwa maisonette, akatesekea kwa ng'ombe zenye anakamua maziwa, akatesekea kwa makuku zenye ameletewa kwa mboma amewekewa hapo, yani alikuwa anateseka na mali alikuwa nayo, shamba ako nayo, ako na house boy tena, ameajiriwa house boy kutoka Uganda. Guys, Triza hakuna mahali ashaisema alipigwa. Hii story yote nimeifuata yote, hakuna mahali Triza alisema alipigwa. Lakini Wagikuyu wao wako tofauti, wako tofauti, wako tofauti kimapenzi, sijui wanatakanga mapenzi ikuwe aje, but kila mtu yeye mwenyewe ndiye ameamua anaishi aje. Triza yeye aliamua kudivorce bwana yake kwa sababu ya kuwa na side chick, amepandisha maisha kwa side chick, side chick amenunuliwa area, side chick amenunuliwa, amejengewa nyumba kubwa, vitu mingi sana zenye zilifanyika kwa side chick zenye hazikuwa zinafanyika kwa Triza. Na mzee alikuwa ametoroka nyumbani for one good year, akaenda kuishi kwa side chick. So yeye Triza ameamua yeye mwenyewe hawezi ishi kwa hiyo maisha. Kila mtu ako na uamuzi wake kwa hii dunia, unaweza amua venye utaishi. So Triza aliamua yeye hataishi kwa hiyo maisha kabisa, na akaamua kutoka. Within one week akakuja kwa TikTok, marafiki waka, hey, watu huku nje guys. Na kuna mtu mahali Amekuwa hata analia kuwa mgonjwa, anatamani hata achangiwe hata kidogo tu apate pesa ya hospitali na apate pesa ya chakula, lakini hawezi. Haki hawezi. Hata akiongea asimame kwa hiyo TikTok aongea hawezi sikika. Lakini Triza alikuja akilia akiwa ameteswa na mapenzi. Shida yake ilikuwa ni mapenzi. Bwana yake hakuwa anamuona, bwana yake alikuwa amemwacha akaenda kwa side chick, akamwacha na watoto, na yeye alikuwa anambaia chakula, alikuwa anampea kila kitu. Sasa shida yake ilikuwa ni mapenzi, lakini ameweza kufaidika, amepata kazi, ameandikwa na hii kampuni yenye unaona hapa, anasaini makaratasi hapa ya kupata kazi ya brand ambassador. Sijui alikuwa na brand, atakuwa na brand ambassador nini, but yeye ameshapata kazi na inasemekana ya kwamba sio kampuni moja ama mbili. So guys, nilikuwa nawaambia aje, maombi kwa kila kitu unafanya, anything that you do, make sure umeomba. Maombi ni kitu ya maana sana. And nilisikiza another conversation that ilikuwa inasema maybe Karangu ama huyu Triza mmoja wao akona something like unabii, na maybe ndio inasumbua hiyo mboma mpaka itokee kwa huyo mwenye inafaa kuwe nabii ndio hii maneno ishe. Maybe you see venye Triza na nashuku hiyo unabii inaweza kuwa iko kwa Triza. Juu Triza venye ana nini, venye ana hata venye umesikia hapo akiongea na akiomba, huyu Triza ako ndani ya Ukristo. Yaani ako na pia hiyo unabii iko ndani yake. You see? And maybe ndio hiyo inasumbua, ndio imekoroga hapo kwa familia. Nishaiona, nishai witness mama fulani alikuwa na hiyo unabii. Before hiyo unabii ifunguke, itoke, alikuja akakuwa mgonjwa, akakuwa kama mwenda wazimu, mwenda wazimu kabisa. Alikuwa anashikwa hivi, kushikwa. Yaani kitambo huyu mama hiyo kitu ifunguke, aliteseka sana. So niliona inaweza kuwa pia hiyo unabii inaweza kuwa tu pia inasumbua hiyo familia. So guys, Triza juu ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu, ni maombi ana, na hiyo yote juu Karangu alienda akachukua girlfriend yenye ijafunga kiremba. Nani, Triza hakuachana na desturi zao za kufunga kiremba, hakutoa ndio aslay. Alienda, niliona akifanyiwa makeup, akapakwa, akapakapakwa uso, akafanyiwa kila kitu, but hiyo kilemba haikutolewa kwa kichwa ati mnaweza ona nywele yake inakaa aje, my friend. So kuna something good hapo. So guys, hii story yao haiishi, imekuwa, yani ndio sasa imesambaa kila mahali. Na tutafanya nini? Tutafuatana tu nayo, tutaangalia mahali inafaa tuwaletee, tuambie habari zinaenda aje ama zimefika aje. So guys, keep watching, make sure you subscribe, share, comment and like my videos. Bye.